Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Benjamin Mkapa, Dr. Alphonse Chandika ameeleza kuwepo kwa wimbi la vijana wanaopiga simu hospitalini hapo kuuliza kama wanaweza kuuza figo zao. Vijana wanataka kuuza figo, kimfaacho mtu
Chake.
Chake.
Vijana wanatakiwa wauze figo mpaka wanapiga simu wenyewe. Shida ni nini? Tatizo ni nini? What is going on?
Bwana we, pengine inaweza kawa ni umaskini ama maisha magumu na nini.
Maisha magumu.
Kwani figo shilingi ngapi?
Hapa kwetu kwanza ni hamna bei ya figo hapa.
Maana ukisema ni umaskini, maana ukiuza unakuwa tajiri.
Hapo kwa sababu kuna biashara hiyo ya figo haramu.
Okay.
Sio hapa lakini.
Inaweza ikawa umaskini kama nilivyosema, ama pia inaweza ikawa ni ulumbukeni tu kuona bwana maisha ya haraka, tamaa ile. Lakini kweli kuna tatizo la figo kwa maana hapa nchini kwetu, na takwimu zinaonyesha kuna ongezeko la tatizo hilo, na kinachosababisha ni namna ambavyo watu wanaishi, maisha yetu ya kila siku, vyakula, vinywaji, vile vinywaji unaviona vinaletwa na warembo wengi, vile vina madhara yake pia.
Vinakuja na moto pia.
Unaona sijui mashisha yale, sijui mavepa vijana wanashika, yana madhara yake, na moja ya madhara ni figo.
Kuua figo.
Sasa kwa bahati nzuri hapa kwetu sisi hiyo ni haramu, hakuna biashara ya wasema viungo vya binadamu, hakuna, sijui moyo, sijui figo, mapafu.
Yaani kwa kifupi uruhusiwi kuuza kitu chochote kilichokuwa kwenye mwili wako, ulichozaliwa nacho uruhusiwi.
Yes. Yes, isipokuwa kuna utaratibu wa kufanya transplant, kwa maana kwamba pengine unataka kudonate wewe, unataka kunisaidia mimi na tatizo la figo, then wewe figo yako itatolewa itakuja kuwekwa kwangu, ili ni marufuku.
Ukiiuza. Yaani mimi najua nakupa wewe, kumbe unaenda kuiuza.
Ndio nakwambia ni marufuku.
Kwa sababu hiki ambacho anakizungumza Roman Mpoki lazima ukielewe. Kuna viungo vingine vipo ni korofi, yani unajua vimeshatugombanisha na familia na nini nini, unanielewa?
Kama
Kama nini?
Sasa
Viungo korofi. Sisi hatufanyi biashara hiyo kwenye nchi yetu.
sawa.
Watu wengi wangeshafikia maamuzi au kuna vitu vingine vinawasumbua wangeshavitoa. Kwenye nchi yetu, sheria za nchi yetu haziruhusu biashara hiyo kufanyika.
Ukizaliwa navyo ni vyako, ukitaka kuuza vya serikali.
Kwa hiyo tumeambiwa nchi hairuhusu.
Yes, nchi hairuhusu.
Yeah.
Na kwa kuna sheria ambayo ilikuwa nataka ipitishwe mwaka 2021 ya uvunaji wa viungo vya binadamu kwa wale ambao tayari wameshatangulia mbele za haki, wale ambao pengine wamefariki sio muda mrefu na vifaa vyao, I mean viungo vyao bado vinaweza vikatumika kuokoa maisha ya mtu mwingine, yes, then vitumike.
Bado viko active.
Sasa sijajua hiyo sheria imefika wapi, lakini kama nchi ni haramu kufanya biashara ya viungo vya binadamu.
Ingawa Roman, hawa vijana ni majasiri kiukweli. Unajua pamoja na kusema sijui hali ngumu sijui na nini, kuuza kiungo.
Sawa, biashara hii ina ukubwa gani? Sisi tunawezaje kuwasaidia wenye mahitaji wakati tunasubiri biashara hii isiwe haramu?
Sio halali. Biashara hii ni kubwa. Kwa bahati mbaya, moja ya matatizo ambayo dunia inakumbana nayo sasa hivi ni biashara haramu, hususan biashara haramu ya figo.
Ya viungo, organs.
Kuna viungo vya binadamu. Yes, lakini sana sana ni figo. Yaani figo ndio inahitaji kubwa, na inahitaji kubwa kwa sababu binadamu ana figo mbili, anaweza kaisha akiwa na figo moja. Kwa kuna uhitaji mkubwa. Kuna nchi moja tu duniani ambayo imeruhusu biashara hii ni Iran.
Iran.
Yes, na wenyewe Iran wameweka utaratibu mzuri sana. Wameweka taasisi za serikali ambazo zinasaidia kuratibu mchakato, na wale ambao wana donate, wale donors wale.
Asa hiyo sio donors, ni mauzo.
Sasa anaye donate, kwa sababu hii biashara inakuwa run na middleman. Kwa wenzetu kule Iran wameruhusu kabisa biashara iuzwe. Yaani iwepo huru.
Ni biashara.
Yes, sasa yule anayetoa anaitwa donor. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Yule anayechangia anaitwa donor.
Dona.
Sasa kule kwa wenzetu, kwa sababu biashara iko chini ya middleman, unakuta wa donors wanapata kidogo sana. Saa nyingine dola 1300, dola 1000.
Kwa serikali kaingilia kati.
Kwa serikali ndo inaratibu mchakato, lakini ni biashara ambayo ipo kwa sababu figo moja kwa mfano Iran inauzwa dola 28,000 mpaka dola 45,000 kwenye black market.
Wanaratibu wenyewe. Dola za Kimarekani hizo.
Dola za Kimarekani kwenye black market, sehemu ambazo hii biashara sio halali, inauzwa mpaka dola na laki, I mean, dola 160,000.
Na unaruhusiwa labda uweze kuzitoa tu zote, kuna muda unaweza
Sasa utakuweka
Sasa kuna biashara inaendeshwa na middleman, kwa mpaka inakuja kumkuta dona. Kwa mfano kwenye black market huyu anachukua dola 160,000, unakuta dona anapewa 5,000 tu, dola 5,000.
Oscar, kuna hapo Roma nikaelezea vizuri
Kwa hiyo utaona
dola 5,000 maana yake amepigwa kweli.
sana
vibaya mno, umeelewa sijui.
kwamba kuna viungo viko viwili viwili kwenye miili yetu. Kwa nini iwe figo tu?
Sasa
Si hata macho hapo mawili. Utakutoa moja.
Macho mimi hapana. Mimi kuna vitu naona vinisaidii.
Sasa tunaweza tukaweka utaratibu tukaanzisha taasisi ambayo itakuwa inasaidia kuratibu mchakato.
Ila kwa sasa serikali imesema hiyo ni biashara haramu.
Ni biashara haramu.
Haitakiwi.
Mimi nasema hivi ili kuokoa wale wenye uhitaji wale, tuokoe maisha yao pia.
Vijana waelewe uko walipo Si ndo kuna utaratibu wa mahospitalini unafanyikaga, unatafuta ndugu jamaa nini, wanafanya donation.
Yes. Naam. Sasa uende mbali kwa sababu hata kule pia kwenye hospitali kuna songo mbingo zake kule kupata.
Ni biashara haramu kwa sasa.
Haramu, achana nayo.
Jioni ya leo.